Mimi nikikaa na watu tunaendesha maombi yetu na wakanisikiliza, hakuna utakayemsikia naenda hospitali.
Eh?
Hayupo hata kidogo kabisa, kwenda hospitali hayupo.
Atakayefanya? Atakayeenda hospitali. Yaani mkiwa mnafanya maombi yenu ndani ya mwaka mmoja, yaani anakusikiliza wewe
Hayupo wa kwenda hospitali wala kula kidonge, hayupo, hapana.
wala kuumwa.
Yaani ninajua kabisa kwamba huyu mtu amekuja na homa. Mimi nikiweka kiganja changu pale, homa inakimbia.
Eh?
Hata kama nachemkaje, kuweka kiganja changu tu nikaweka.
Eh?
Wanajua kabisa na utangaza wanaonijua wote. Hata tumbo, mimi mtu anauma tumbo, yani nakuwa najua kinachomuumiza ni nini. Unaona? Kwa majini yenye hera ambayo shetani aliyaweka katika kwenye utawala wa fedha. Kuna majini ambayo yaliwekwa kwenye utawala wa uzinzi.
Fedha.
Kuna majini yaliyowekwa katika kwenye utawala wa kichawi. Kuna majini ambayo yaliwekwa katika kwenye utawala wa kufarakanisha. Kuna majini ambayo yani yako yaliwekwa sekita sekita. Huyu mganga ndiye mchawi wa kwanza, ndiye mchawi mkuu. Unaosikia mganga anakuwa ni mchawi mkuu. Na huyo mganga na yeye anakuwa anategemewa anyang'anye cheo na waganga wanaomzidi. Mganga ndiye anayesimika wachawi dunia nzima.
Eh?
Hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza akapita akawa mchawi bila kupitia kwa mganga.
Mganga?
Yani kafara zitafanyika pale. Na jini makata ambalo lenyewe linatengeneza ugonjwa. Kwani ile jini linatengenezewa wapi? Si linatengenezewa katika utawala kuzimu kule. Hata Yesu mwenyewe alifufua vilema wakatembea, vipofu wakapata kuona, viziwi wakasikia. Mimi wakanipa mkutano, nikapata eneo nikajengwa hivi. Yani nina uwezo wa kukaa ndani. Tunatoka tunaenda, tunaingia kwenye maombi, tunaomba tunarudi nyumbani, tunaomba tunarudi nyumbani. Hakuna utakayemsikia yoyote anaumwa, hayupo. Ni mchawi yuko hivi. Akikasirika ndani ya moyo akakukasirikia tu, kukasirika tu, jini limeshajua kwamba umemzuru mfalme wake anampenda, linaingia pale na kunyoga ghafla kabisa.
Oh. Ndio wanaofanya wachawi.
Yani uchawi, mimi nilisema kwamba mchawi, walio wachawi wale Concord waliotoa sadaka zao za kafara kwa shetani, mchawi huyo akombolewi. Na mtu aliyejiungamanisha Freemason kuzimu kwa ajili ya mikataba ya mali, huyo harudishwagi, wakashuka duniani. Na kuna jini lolote ambalo linaweza likalinda maisha ya mwanadamu, halipo.
Eh?
Hapana. Yani ukiona limekupa utajiri ni wa kimuda, lakini litakudai damu, baadaye litakuua na wewe. Ndio kawaida yake.
Mkataba. Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo mkoa wa Shinyanga, Kakola
Wilaya ya Msalala.
Msalala, au si bwana? Tupo na mchungaji Gaston, tupo naye live kupitia Maks Media. Ni mara yetu ya kwanza kufika sehemu hizi na kufanya mahojiano na mchungaji. Lengo ni kupata somo ili wale ambao wanatutizama waweze kupata ladha tofauti tofauti kutoka kwa wachungaji tofauti tofauti. Tumekuwa tukifanya mahojiano na wachungaji mbalimbali. This time tumefika hapa mkoani Shinyanga. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa kabisa?
Niko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay. Sawa, nimekuja kwako ili niweze kupata somo kuhusiana na chanzo cha uchawi na uganga. Nadhani nyinyi mnafahamu vizuri kabisa vyanzo hivi vya uchawi na uganga, kwa sababu watu wanasema kwamba ili mchungaji ukamilike lazima ukemee haya mambo maovu ya wanadamu. Uchawi umekuwa ukiwatesa sana baadhi ya watu, lakini pia waganga nao wanajinasibu kwamba wanatatua matatizo ya binadamu ambao wamelogwa. Sasa wewe kama mchungaji, tunalizungumziaje hili la uchawi na uganga? Chanzo chake ni kipi na kililetwa kwa ajili ya nini?
Chanzo cha uchawi kinatokana na shetani mwenyewe.
Shetani.
Shetani huyu mwenyewe unasikia kwamba Ibilisi, shetani yule nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu.
Okay.
Hayo yote anayatumia kwa ajili ya mitishamba. Ndio maana mimi naushuhudia ulimwengu kwamba hata yani ukija kusema ukweli wao hawataki kukusikiliza. Lakini ukweli unajitenga na uongo unajitenga.
Unaona, yani kuanzia uchawi uliletwa na shetani mwenyewe, kwa sababu yeye naye alitafuta umungu.
Kwa nini alileta uchawi huo?
Alileta kusudi watu wamwabudu.
Wamwabudu.
Watu wamwabudu.
Yaani watu wamwabudu kupitia uchawi.
Kupitia uchawi aliuleta ili wamwabudu. Tufungue Ufunuo 13. Ufunuo 13. Alileta uchawi ili aabudiwe yeye.
Shetani.
Ili wasije watu wakamtegemea Mungu.
Kwa hiyo uchawi ni wa shetani, na shetani aliutengenezaje?
Uchawi yeye aliutengeneza kwa sababu shetani ni malaika. Malaika, yani malaika wote walio mbinguni au malaika waliomwasi Mungu, kwa sababu shetani alikuwa ni mkuu wa malaika wote, alikuwa akiwatawala kipindi kabla hajahasi. Kwa jina la shetani sio kwamba ni libaya, bali lilikuja kuwa libaya alipomwasi Mungu, akafanya vita iliyo kubwa kusudi amnyang'anye kiti cha enzi, yeye shetani atawale.
Kabla hajaasi.
Kwa hiyo shetani shida ya
Oh. Kwa shetani mwanzo jina lake alikuwa baya.
jina lake alikuwa baya, bali jina unaposikia Lucifer, Lucifer ni kitu ambacho ni hatari. Hata kama umejipanga kuja kupigana nacho, yani lazima uwe umejifunga vizuri.
Ndio huyo Lucifer huyo. Lucifer ndio huyo shetani.
Ndio shetani na ndiye nyoka wa zamani au danganyawe ulimwengu.
Oh.
Kwa hiyo yani yeye anachokitafuta anatafuta umungu. Kwa hiyo yeye alijikuta ameingia katika kwenye uchawi ili watu watumie uchawi ndo wapate kumwabudiwe. Yeye anaabudiwa na sadaka anatolewa vizuri.
Lucifer huyo.
Tena anapewa sadaka za uhakika kuliko hata Mungu yeye. Yani Mungu kupata sadaka yani ni vigumu. Hakuna mwanadamu wa kumtolea Mungu sadaka. Akiitoa yani hawezi kuvumilia. Akasema ngoja nitoe sadaka mpaka nife. Hayupo. Akitoa sadaka utasikia analeta mageule kwamba nilitoa sadaka mimi nikapigwa umaskini. Mimi nilitoa sadaka yani mimi nikafilisika. Unaona? Yani hawezi kusema kwamba nilitoa sadaka mpaka nikafika hata uzee wangu, hapana.
Hawezi.
Lakini kwa shetani watu wanaenda kuanzia akiwa ujanani, anaenda waganga kwa waganga kwa waganga kwa waganga mpaka anafika kuzeeka. Yani na vinyago vyake anakuwa navyo ndani tena, na mwaka wa kuchinja anachinja tena, anaenda kwenye mstari vizuri sana. Kwa sababu dunia hii, baba wa dunia hii ni shetani. Na shetani tunampenda sana kuliko Mungu. Na ulimwengu yani unampenda kwa kweli kabisa. Na ndiye Mungu wa dunia hii, wote unaoona dunia yote, wote kabisa.
Wa kishetani. Okay.
Wote, hata sisi wote wote.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Umesema kwamba mwanzo shetani alikuwa na jina zuri. Kulikuwa kuna makubaliano yapi na Mungu?
Yani katika makubaliano naye shetani na Mungu, shetani alikuwa ni bodyguard.
Bodyguard wa Mungu.
Alikuwa ni mtu ambaye anakaa nyuma yake, yani anakaa nyuma yake kama unavyoona marais wanavyofanya.
Okay.
Kwa hiyo yani hiyo vyote hivyo shetani aliviiba mbinguni.
Aliiba.
Ndaka
Uchawi aliuiba mbinguni.
uchawi si ni uwezo, si uchawi.
Alitengeneza wenyewe.
Kwani kuna mti wowote unaoponya mtu yoyote au kuna jani lolote linaloponya mtu yoyote? Halipo. Yani unaosikia unaumwa ndani ni pepo. Hata wakikupima malaria ni pepo. Kwani malaria si ni ambukizi la mbu? Ule mbu si unatoka chooni yani si ni kuna jini makata ambalo lenyewe linatengeneza huo ugonjwa. Kwani ile jini linatengenezewa wapi? Si linatengenezewa katika utawala kuzimu kule. Kwa hiyo kule kuzimu wanakaa kamati. So naona kila ukicha magonjwa yanabadilika. Kuanzia hata wazee wa zamani, unaona magonjwa ambayo yalikuwepo, wakija haya watayashangaa. Kila ukicha kule kuzimu wanatengeneza ugonjwa.
Shetani
Kila utawala wake ana kabineti nzima, ana baraza kule.
ana balaa.
Ana baraza na
Okay, sawa sawa, umesema ngoja kwanza turudi kwanza hapa kidogo, ili mpenzi mtazamaji huenda labda aweze kupata elimu kidogo. Umesema kwamba shetani alikuwa ni bodyguard wa Mwenyezi Mungu. Amefanya kazi hiyo kwa muda gani na makubaliano yao yalikuwaje?
Yani kazi hiyo malaika huyo alikuwa si wa leo, ni wa zamani sana. Wala hata Mungu si wa leo. Mungu ni wa zamani sana. Hivi vitu kuja kuvifikiria kwamba aanze kuumba dunia ni kwa sababu ya kujifurahisha Mungu tu. Wala kuumba hii dunia eti ampe mwanadamu aje kujenga, sio anunue mandege, sio afanyeje, hapana. Yani ni vitu ambavyo Mungu alitafakari. Unaona, kwa sababu alitafakari ndani ya moyo wake.
Kwamba hivi unaweza Funza nyinyi mwe na watu ambao
Kwamba niweze kuonesha uwezo wangu. Ndipo akaita maji kwamba yawe maji. Maji katika kwenye vitu vyote dunia nzima na mbingu, kilichoanza kuumbwa ni maji,
Ni maji. Hicho ndio kimekuwa cha kwanza kuumbwa.
ndio cha kwanza katika vitu vyote.
Oh.
Alipomaliza maji akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Alipotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, ndipo akaanza kutamka akasema, uwe udongo, ukawa udongo dunia nzima. Akatamka neno la tatu, liwe hanga, likawa hanga dunia nzima. Akatamka neno la nne, na ina hanga litoe mianga miwili, likatoa mianga miwili, mkubwa na mdogo. Ndakamaliza. Akarudi akaambia yale maji, na maji yakusanyike sehemu yake ili pakafu pakaonekane. Na ni kweli ikawa hivyo, maji yakakimbia yakakusanyika sehemu yake. Yani hapa tunasoma Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza.
Okay, hebu tusome Mwanzo tuweze kuenda na Biblia kidogo. Mwanzo sura
Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Tuwakumbushe watazamaji wa Maks Media. Tupo hapa ndio mtumishi.
Ndio. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kulikuwa hakuna kitu chochote.
Yani ilikuwa yani chochote, unaona, vilindi vya maji.
Utupu ni kwamba hakuna kitu. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaliita nuru mchana na giza akaliita usiku. Kawa jioni, kawa asubuhi. Kwa hiyo ndiyo maumbile yake haya.
Okay.
Kwa hiyo Mungu ni wa kutamka. Kwa ndio maana dunia hii hatujapata mwongozo wa Mungu. Mungu anapotuma wajumbe wake manabii, kama mimi hapa nilitumwa Mungu, lakini ninachofanywa humu duniani ninafanywa kama sikumuona Mungu, kama wala sikuongea na Mungu. Yani ninalengwa vitu ambavyo vingine. Mimi ukiona tumeendesha ibada mwaka mmoja, mimi nikikaa na watu tunaendesha maombi yetu na wakanisikiliza, hakuna utakayemsikia naenda hospitali. Hayupo hata kidogo kabisa, kwenda hospitali hayupo.
Atakayefanya? Atakayeenda hospitali. Yaani mkiwa mnafanya maombi yenu ndani ya mwaka mmoja, yani anakusikiliza wewe
Hayupo wa kwenda hospitali wala kula kidonge, hayupo.
wala kuumwa.
Hapana. Yani mimi ninajua, yani ninajua kabisa kwamba huyu mtu amekuja na homa. Mimi nikiweka kiganja changu pale, homa inakimbia. Hata kama nachemkaje, kuweka kiganja changu tu nikaweka. Wanajua kabisa na utangaza wanaonijua wote. Hata tumbo, mimi mtu anauma tumbo, yani nakuwa najua kinachomuumiza ni nini. Unaona? Kwa hiyo yani Mungu sisi tulikaa naye mbali.
Oh, binadamu.
Tulikaa naye mbali. Wana
Kwa tukikaa karibu na Mungu,
hakuna shida. Hata Yesu mwenyewe alifufua vilema wakatembea, vipofu wakapata kuona, viziwi wakasikia. Mimi wakinipa mkutano, nikapata eneo nikajengwa hivi. Yani nina uwezo wa kukaa ndani. Tunatoka tunaenda, tunaingia kwenye maombi, tunaomba tunarudi nyumbani, tunaomba tunarudi nyumbani. Hakuna utakayemsikia yoyote anaumwa, hayupo.
maombi mnaenda saa ngapi na mnarudi nyumbani saa ngapi?
Sasa hivi maombi mimi hapa Kakora, kwa sababu huku katika mkoa ule wa Kagera kuanzia visiwa vyote wananijua. Mimi nilikuwa naendesha maombi yangu kuanzia saa 2 ujioni mpaka asubuhi, ndo kawaida yangu.
Mpaka asubuhi.
Ila nilipokuja kwenye mgodi huu nilikuta una matambikio, uchawi wa kutosha, waganga wa uhakika. Ila sasa hivi tumeenda tunawamaliza. Nilipokuja huko nikaweka ratiba ya maombi saa 2 mpaka saa 5 za usiku, watu wanaenda kupumzika. Tunakuja kuamka maombi ya saa 10.
Okay.
Lakini hapo mimi nina maombi yangu faraga ya usiku humu katikati, na ninawafundisha msilale zaidi, kwa sababu hali ya shetani na utawala wake, anaanza kutawala ili amzuru mwanadamu ni saa 6 na saa 7 na saa 8.
Oh, ya usiku. Ndio mida ya wanga.
Tisa namalize. Hata mchawi akiwa anaenda makaburini, wanampa ratiba aroge kuanzia saa 6 Yani mchawi anaroga hata na mchana hapa sasa vinaroga.
Okay.
Ila usiku wakati wanaingia kufufua, kwa sababu usiku kuna vitu vingi wanaofanya wachawi. Wana mikutano ambao wanaenda kukaa, kuna vikao mbalimbali, kuna vitu ambavyo wanaenda kutoa kafara zao za sadaka, kujinadi pale. Yani mtu anaweza akajinadi mchawi kumtoa mtoto wake wa kwanza. Hata kama ni binti hajazaa, anaweza akajinadi kwa wale wakuu kwamba mimi namtoa mume wangu wa kwanza, mume wangu wa kwanza atakaye nioa namtoa sadaka hapa. Kwa hiyo yani akiwa anaendelea na uchawi mpaka anakuja kuolewa, anakuwa anadaiwa mume wake wa kwanza. Hata akija kuolewa akampata yule mwanamume, lazima kule wakae wanamwambia ulitoa sadaka hatuioni.
Ulitoa ahadi.
Ahadi, wanatoa ahadi, na akitoa ahadi wanampa kile kitu ambacho ni jini. Jini ambalo yani mchawi yuko hivi, akikasirika ndani ya moyo akakukasirikia tu, kukasirika tu, jini limeshajua kwamba umemzuru mfalme wake anampenda, linaingia pale na kunyoga ghafla kabisa.
Oh. Ndio wanaofanya wachawi.
Yani uchawi, mimi nilisema kwamba mchawi, walio wachawi wale Concord waliotoa sadaka zao za kafara kwa shetani, mchawi huyo akombolewi. Na mtu aliyejiungamanisha Freemason kuzimu kwa ajili ya mikataba ya mali, huyo harudishwagi.
Eh? Harudishwagi kivipi?
Yani kusema kwamba mkataba uvunjike, hata kama ni mchungaji gani hawezi.
Hawezi.
Yupo mchungaji ambao anaweza akasema kwamba mimi nilikomboa mtu wa Freemason? Hayupo.
Sawa. Tumalize ile kwenye upande wa Freemason tutaenda. Maana hii naona topic itakuwa inajitegemea. Tumalize hapa kwa upande wa wachawi na waganga. Huyu mganga anafanya kazi ya kiuchawi.
Huyu mganga ndiye mchawi wa kwanza, ndiye mchawi mkuu. Unaosikia mganga anakuwa ni mchawi mkuu. Na huyo mganga na yeye anakuwa anategemewa anyang'anye cheo na waganga wanaomzidi. Mganga ndiye anayesimika wachawi dunia nzima.
Eh?
Hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza akapita akawa mchawi bila kupitia kwa mganga.
Mganga?
Yani kafara zitafanyika pale hapa hapo kwa mganga, na nshau wanaozikuza ni wao waganga.
Kwa hiyo mganga anafanya kazi na mchawi.
Hii sasa mganga si ndio mkubwa? Ndiye aliyekabidhiwa ukubwa mganga ndani.
Huwa tunaona kwamba wanasema huyu mganga anatoa uchawi, huyu mganga anatoa uchawi. Hiyo inakuwaje?
Hiyo inakuwa katika sekta ya majini kulingana majini, yani majini ni kama malaika wa mbinguni. Malaika wa mbinguni wapo wenye nguvu na mamlaka, ambaye ana nguvu anaweza akaja hapa akakusaidia akapigana na lile jeshi lote la kuzimu akashinda. Lakini na shetani hivyo hivyo naye ana malaika ambao ana majini hayo, kwa sababu tukiongelea malaika wa shetani waliohasi, sisi mimi ninawajua ndio majini ya ambao yalibadilishwa majina. Shetani alikuwa ni shetani mbinguni, alipoasi akaitwa jina la Lucifer, akaitwa jina la Ibilisi, akaitwa jina la nyoka.
Lucifer.
Na hawa malaika wala aliyoshuka nao, na wao walikuwa naitwa ni malaika, lakini kuitwa malaika, lakini walipomaliza kuasi wakaitwa majini. Ndio majini. Kwa majini yana sekta.
Oh. Kwa hiyo yale majini ambayo wanasema kwamba ni yale wale malaika walioasi mbinguni.
Kuna majini ndio majini ambayo ni malaika walioasi Mungu wakashuka huku duniani. Na hakuna jini lolote ambalo linaweza likalinda maisha ya mwanadamu, halipo.
Eh?
Hapana. Yaani ukiona limekupa utajiri ni wa kimuda, lakini litakudai damu, baadaye litakuua na wewe. Ndio kawaida yake.
Mkataba wao unakuwa umeisha.
Yani isa yani wewe so umeenda ukapata jini. Jini kwa sababu kuna majini yenye hera ambayo shetani aliyaweka katika kwenye utawala wa fedha. Kuna majini ambayo yaliwekwa kwenye utawala wa uzinzi.
Fedha.
Kuna majini yaliyowekwa katika kwenye utawala wa kichawi. Kuna majini ambayo yaliwekwa katika kwenye utawala wa kufarakanisha.
Oh.
Kuna majini ambayo yani yako yaliwekwa sekita sekita.
Kwa hiyo kuna kama huko waziri wa fedha ndio hayo majini ya kifedha ya dhahabu yenyewe.
Ndo unaona hata Waislamu wanatafuta majini yale yenye hera. Akilipata hela ametajirika. Lakini lile jini lile lenye hera linatokana na utawala wa Arubadili.
Oh.
Unaosikia kwamba ni kuombea kwa Arubadili, huyo ndiye aliye na upanga wa kuua. Maana Waislamu ndio maana walikabidhiwa upanga wa kuchinja. Unaona, wachungaji au Wakristo hawawezi kuchinja wala kuku, wao ndo walipewa kuchinja. Huo utawala sio kwamba unatoka kwa binadamu. Utawala wote unaotoa, unaoona kuna ufalme unakotoka. Kuna utawala hapa duniani unaweza ukatoka kwa Mungu, lakini kuna utawala ukatoka kwa nani? Kwa shetani. Hao Mungu na shetani ndio wanaoongoza mwanadamu, lakini kwa kipande kikubwa kirefu anayeongoza wanadamu ni shetani, kwa sababu unaona kabisa matendo ya mwanadamu hayahusikani na Mungu. Mungu ni mpole, ni mnyenyekevu, Mungu ni mwenye huruma. Hata Yesu ndio maana anasema kwamba atakayenifuata mimi hata kufa bali ataishi. Halafu Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa ni mpole, maana Yesu anasema kwamba muweni wapole kama nyoka, muweni na busara kama ua. Lakini dunia hii imejaa ukatili, imejaa ugomvi, vita na nini, mauaji, vyote ni kwa sababu ya matendo ya kishetani. Hayo ni matendo ya shetani ambao ameyaleta ndani ya mioyo yetu, ndio yaliyomo tu, lakini kale kaliko ka Mungu akamo. Yani mtu akichafuka sasa hivi anakupiga, anakuua sasa hivi.
Okay, sa mchungaji, unaweza kumtambua kwamba huyu ni jini wa aina gani ukimuona?
Jini wanatambulikana kwa sababu wapo majini yale ambao linaweza ukalikutana nalo kwa mtu au njiani liko limesimama, lakini lilo nalo likuta limesimama karibu na majumba, hilo jini linakuwa limeletwa na mtu fulani liwe na katika ulinzi wa kulinda maeneo yake.
Maeneo yake.
Ukikutana nalo unaweza ukalikuta liko katika sezi kidogo ya mwanadamu, lakini wakati wanapozidi kulisogea linazidi kurefuka.
Hilo jini kulefuka.
Ndio nasikiaga mtu anasema kwamba nimekutana na mtu lakini anarefuka anarefuka mpaka akawa juu, nikaamua kukimbia. Ila linakuwa hata kama linarefuka mara ngapi linarefuka, halina shida na wewe lile. Na likikaa pale linakaa linazaa linaweka familia yake kubwa pale hapo nje, nje linazaa linazaa linakuwa na watoto.
Oh, hapo hapo. Oh.
Hilo lina
Na wale watoto wanafahamika na yule mwenye nyumba.
hao watoto wa majini yale ni kwa sababu yeye wewe mwenye nyumba, wewe unapoenda kwa mganga akakupa lile jini. Ngoja nifundishe po pale.
Okay.
Ukitoka hapo kaenda kwa mganga, ukaenda akakufungia dawa ambao ni mti au ni ya majani ya maisagasaga. Usifikiri kwamba jani lolote lina masikio ya kukusikia.
Okay.
Wala ukiliambia kwamba uniletee fedha, likuletee fedha lina miguu. Lilikuletee fedha ili lizileteje?
Kama mti na madawa.
Jani au mzizi wameusaga, mganga akakupa, akakudanganya kwamba hiyo weke kwenye mafuta, hiyo weke kwenye maji. Mimi vyote nilivitumia vyote, ndio maana Mungu alinipitisha kote huko.
Ulitumia hivyo vitu?
Vyote kabisa nilipitishwa, yani kote huko
Oh.
kabisa kote
Ulikuwa na jini?
yani mpaka hayo majini mimi yani nakwambia, yani ni majini yana sura ya kibinadamu.
Umemiliki? Yaani uliwahi kumiliki
Majini yana sura ya kujibadilisha kuwa kuku. Majini yanaweza yakajibadilisha akawa ng'ombe. Majini yanaweza yakajibadilisha akawa mbuzi. Kwa viumbe vyote anajibadilisha jini, kwa sababu ni malaika waliotoka mbinguni, ambao malaika yoyote ana mamlaka.
jini au nyoka?
Mamlaka hata wale ambao hawajamwasi Mungu wale mamlaka makubwa.
Oh. Kwani sasa kama mamlaka bado wanayo na walisha mwasi, kwa nini yale mamlaka yasitolewe? Kama kwa mfano kama wewe unafanya kazi kwa mtu, mtu sanaweza kukutoa tu kwamba bwana wewe haupo, kuna baadhi ya vitu anachukua.
Sikiliza nikwambie, kuna dini ziko humu duniani zinatumia vitu vya shetani, lakini zinaendelea kuhubiri neno la Mungu, na Mungu hana haja nao. Hata Yesu alipokuja alikuwa akichuana na watu wa dini, lakini hakuwaondolea utawala wao. Mungu akikupa kitu akiondoi. Hapana. Mungu simekufundisha nikasema kwamba Mungu sio mchoyo.
Mungu anaga roho mbaya. Mungu ni mtu mpole mnyenyekevu. Unaosikia kwamba ngoja nije nimfunge, yani huyu hatokani na Mungu. Unayosikia mtu anasema kwamba ngoja nije nilipige, huyu hatokani na Mungu. Unaona, yani huyu mtu anayesema yani Mungu mbinguni hakunaga ugomvi. Mbinguni ni sehemu ya raha iliyotulia takatifu. Yani mbinguni huwezi kuingia ukiwa wewe pembeni mwako kuna mtu unamchukia, huwezi kwendako.
Sawa, turudi pale pale unasema kwamba kuna majini aina tofauti. Unaweza kujua
Kwa hiyo majini yako tofauti. Kuna majini ambao yani majini ambao shetani aliyagawa yani vikundi makundi. Yani tuseme kwamba kama unavyoona kambi za jeshi Tanzania humu kuna kambi nyingi za jeshi. Kwa na shetani aligawa nini makundi makundi, kila sekta akaipa nini utawala wake. Lakini hao majini hayawezi kufanya kazi bila kuwa na mwanadamu,
lazima awepo mwanadamu.
lazima. Na shetani hii kazi kuifanya ili ulimwengu wote, akaleta mauti, akatuletea shida na njaa, akaleta tufarakane, tutengane kwamba sisi sio ndugu. Ni kwa sababu yeye alikuja akiwa ni mtu ambaye anajua kwamba nitafanya kazi na mwanadamu ili dunia iharibike, watu wasipate kumjua Mungu hata kidogo. Kwa hiyo yani yeye kwa ufalme wake unapitia katika sekta ya uchawi. Kwa uchawi yeye kinachotushangaza ni hapa
Okay? Hapo ambapo panatushangaza kwenye uchawi.
ambacho yani
Hapo ndo palipokuwa na uchawi. Uchawi wa kutisha.
hapo ndipo ngoja nikuoneshe uchawi unaanzaje, unachipukaje.
Okay. Tufahamu. Okay. Mpenzi mtazamaji, tupo na mchungaji Gasto. Yes, Gasto.
Sikiliza, uchawi unaanza hivi. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina makuu ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstajabia yule mnyama. Wakamsujudia yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudia. Na yule mnyama akasema, ni nani na wakamsujudia yule mnyama wakasema, ni nani afanyaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa sababu lile, yani uchawi wa kwanza, yani nikaona kimoja cha vichwa vyake yakana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona pale pale.
Oh.
Ndo naona dunia yote wanapenda kwenda kuroga. Yani mtu yoyote aliyevaa kachuma hapa alikatoa kwa mganga kwamba kataleta baraka nini, hako siko kachuma, bali ana nini? Ana jini ambalo yeye mganga alimpa. Unaona, hilo jini ndo linamsababishia kumletea turiziki riziki. Lakini jini hilo ndo maana unaona hapa alileta uchawi yani alikuwa kichwa chake kilipigwa, yani kilipigwa mauti, yani na maana jeraha kubwa sana, yani kidonda kikubwa kwenye kichwa. Hapa hapo kichwa kikapona. Kwa hiyo alikuwa akitaka kuonesha ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu mpaka sasa hivi wao wanafanya na shetani kwa miujiza hii alionayo, uchawi alionao, kwa sababu kichwa kilipona pale pale. Kwa hiyo mganga kwenda kwa mganga, hata asipokupa dawa yoyote, Akakwambia nenda utapona, unapona kawaida kwa sababu ya mamlaka walionayo ya huyu nyoka. Ndio naona watu wengi wanafanya biashara, wanafuga, wanalima kwa kutumia waganga.
Kuna baadhi ya watu wanalima mashamba kwa kutumia maganga.
Madawa yote yanatumika kwa waganga. Siku moja nikatoka pa nikaenda kutoka pa Kakora nikaenda sehemu moja inaitwa Yenze. Poenda kule Yenze nikakuta kuna mbaba mmoja ana familia yake pale, nikakuta ndo kipindi hicho wanaanza kuja kuanza kupanda mbegu mwaka lakini sasa nilishangaa nikaona akaenda kila kwenye shamba anaanza kupanda dawa. Akaenda pale juu, mtu akiwa anaugua namuona anaanza kuongea maneno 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 maneno, anaongea maneno baadaye anapanda, anaongea maneno baadaye anapanda. Kwa yani mimi ninachokuambia, uchimbuko la uchawi ulitoka katika kwenye utawala wa huyu nyoka aliyempa mamlaka huyu mnyama. Huyu mnyama ndakaanza kudanganya ulimwengu kwa kuwaponya. Kama yeye kichwa chake kilitiwa jeraha alafu kikapona pale pale, je, wewe mwanadamu? Anasema nikaona kimoja cha kichwa chake na yanakana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona pale pale, dunia yote ikamsajabia mnyama yule. Yani ndio naona watu akienda kwa mganga na kidonda wanampa dawa, anajua kama ni dawa, pana ni yale yale majini ambayo yalikuja kwa ajili ya kupoteza ulimwengu, wasimjue Mungu, wala wasijue kufunga, wala wasijue kuomba, wasijishirikishe na Mungu hata kidogo. Ndio uchawi unachimbuka hapa.
Kwa maana hiyo nyoka anahusika na mnyama anahusika kwenye uchawi.
Sasa hapa si umeona hapa, yani mnyama tumemuona hapa kwamba anatokana na nani? Anasema na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Na uwezo mwingi, na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake, na kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona pale pale, dunia yote ikamsajabia. Ndo naona watu wamevaa mairizi kwamba yanaleta baraka, yanaleta bahati. Kila mmoja anayefanya shughuli humu duniani, kila mmoja mpaka yani hata mtu anataka kuingia madarakani mpaka wamletee mganga. Mtu anataka kuanzisha biashara mpaka aende kwa mganga.
Okay.
Hata kama hatapita kwa mganga hatafanikiwa, kwa sababu nguvu ya kumshinda shetani watu walio wengi hawana. Mtu anaweza akaingia kanisani kuabudu, akaabudu, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya, hajapata msaada wa Yesu, akarudi kuvaa mairizi yake tena, kwa sababu alimpa nguvu nyingi. Na huyo mnyama akafanya vita na watakatifu na kuwashinda, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akafunua kinywa chake akamtukana Mungu na kulitukana jina lake na masikani yake, nao wakao mbinguni. Ndo naona warokore wanatukanwa, wachungaji tunatukanwa, tunadharauliwa sana. Tunapimwa katika kwenye vitu ambavyo mwanadamu anaweza kumfika. Unamuona kabisa, unamuhurumia, lakini yeye anajiita eti ni mtakatifu na eti ataenda mbinguni.
Okay.
Akija kukujeruhi wewe, atakujeruhi kwa kupitia wanawake. Akija kukujeruhi wewe, atakujeruhi kwamba wewe sio mtakatifu kwa kupitia fedha. Sasa unapokuja kuangalia kwa wanaotakiwa kukamata fedha ni watu wa namna gani sasa?
Okay.
Kwani Mungu hana fedha? Huwezi kutajirika kwa Mungu. Aliyemtajirisha Mfalme Sulemani kwani ni nani?
Mbona tunasoma katika maandiko Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa mali zote, yani aina zote alikuwa ni tajiri. Kama ni punda alikuwa nazo, njozi za ng'ombe alikuwa nazo, ngamia alikuwa nazo, kondoo alikuwa nao wa kutosha, mbuzi alikuwa, yani kila mnyama alikuwa naye.
Okay, sawa. Hapo tupo kwenye uchawi na uganga.
Aha.
Okay.
Kwa hiyo uchawi unachimbuka kwa huyu mnyama, huyu mnyama mpaka wazee wetu wa zamani, ndio maana wao wakawa na mairizi.
Sasa
Hata ukiangalia wana wa Israeli wanatoka Misri, unaona wao walikuwa na tabia ya kujifunza kwa Farao kwa ajili ya uchawi. Unaona, uchawi walikuwa nao.
Farao alikuwa mchawi.
Alikuwa ni mchawi kwa sababu alikuwa ni mtawala wa shetani. Kwa hiyo walipotoka kule nani Israeli, wanatoka Misri wote, wanaona kwamba kila mmoja alikuwa akiamini mairizi. Yani kama ni kachuma kako mkononi anakaamini, kama ni mtu analidau ameliweka amelifunga kiunoni alikuwa analiamini. Hawalikuwa hawana uaminifu wa kumwamini Mungu hata kidogo.
Okay. Neno lako moja kwa wale ambao wanaamini uchawi au mganga anaweza kumponya, wafanye kitu gani?
Wao wote wanaoenda kuamini uchawi, maana wao wanachukua sadaka. Wanapochukua sadaka, zipo sadaka za uchawi mara mbili. Sadaka ya kwanza ni kama umeingia kwa mtu kunywa chai, atakuuliza mganga fedha, utatoa fedha zile. Ukishatoa fedha, baada wakati wa siku ya kuweka mkataba wako, ni lazima ile fedha sinamwendea yule nani mganga, lakini shetani yeye chakula chake ni damu za watu.
Okay.
Kwa hiyo yani mtawekeana mikataba ya kumtoa mtu fulani ili huo ufunguo, na ukishamtoa mtu mmoja ujue kwamba wote utawamaliza.
Mtumishi, kuna baadhi ya watu wanaenda kwa mganga ili waweze kupata matibabu fulani, kwamba anasumbuliwa na jini, anasumbuliwa na nini. Huyo mtu ambaye anaenda kwa mganga tunamhitaji
Mimi cha kwanza mganga ninamuita mganga hata kutoka mbinguni. Mganga anajulikana yeye ni mchawi.
eh?
Mganga ni mchawi.
Mganga ni mchawi.
Na anasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama wewe umetoka hapo ukaenda kwa mganga kuchukua dawa za mahitaji yako, hii za biashara, au wewe mwanamke au mwanamke anakusumbua, au yani watu hawakupendi, yani vitu mbalimbali, au kufuga, kufanya vitu ambavyo tunaona watu wanaenda kwa waganga. Unapo mganga mwenyewe ni mchawi, anajulikana kabisa moja kwa moja ni mchawi. Maana mganga katika kwenye neno la Kiswahili, lugha ya Kiswahili inasema kwamba ni washirikina.
Mshirikina.
Huyo ni mshirikina. Ina maana mshirikina ni mtu ambaye anashiriki sekta zote.
Oh.
Unaona kitu yani, kwa hiyo anaunganisha uchawi wa kutawala hapa dunia nzima. Anaweza kukufanyia wewe ukawa mchawi, ukaanza na wewe kuwa mganga. Unaona, kwa hiyo yani mganga namuita mchawi, na yule ambaye anaenda kutafuta dawa kwa mganga za mahitaji yake mbalimbali kama tuliyoyataja, naye ni mchawi, kwa sababu unakuwa umeenda kutafuta ya dawa ili uroge kile kitu ambacho unakiona wewe, hizo roge biashara ziende sijui vizuri. Unaona, kwa hiyo yani unapoenda kwa mganga wewe mwenyewe tayari mganga ni mchawi, na wewe lazima na wewe unaitwa ni mchawi katika kwenye madhabahu ya mbinguni. Unaona, kwa sababu kama sisi wa Kristo ambao sisi tunaitwa kwamba warokole. Ukiingia hapa kanisani unaitwa nani?
Mlokole.
Unaitwa mrokole. Ukitoka hapa ayo, mtu akitoka hapa akaenda kwa mganga ili aende kutafuta dawa na mganga anajulikana ni mchawi, ataitwa nani? Anaitwa mchawi. Unaona?
Anaitwa mchawi.
Kwa sababu
Sasa kama mtu anaumwa, amepewa majini, anaenda kwa mganga ili atolewe. Sasa yule mganga sana anampa tiba. Sasa ataitwaje mchawi wakati kuna baadhi ya vitu vinataka vitoke?
sawa. Kwani unafikiri pale ukienda kwa mganga si majini yanazidiana nguvu? Yaani ukienda kwa mganga wewe ulipewa yale majini. Yale majini yakakusumbua. Unabidi uende kwa mganga ili utolewe nini?
Majini.
Majini yale. Ni mpaka mganga amulishe majini yenye nguvu yenye kuzidi yale majini ulionayo.
Oh, yatoke.
Ili yale yanatoka, lakini unaendelea nayo mengi yale uliyopewa ya kukulinda ambayo yanazidisha yale yaliokuwa nakusumbua.
Yaani napewa tena majini na mganga.
Yaani huwezi kutoka hapa kwenda kwa mganga. Yaani ukitoka hapo kaenda kwa mganga ukafungiwa dawa yoyote au mti wowote. Huo mti hauna macho, ule mti hauna masikio, bali unapewa jini. Usipopewa jini unaweza ukapatanishwa na mizimu ya mababu ili kusudi waifurahishe ile mizimu. Wakishaifurahisha kwa ajili yako, ile mizimu itakufanyia kitu anachohitaji. Usipopewa mizimu unapewa mapembe.
Mapembe?
Kuna pembe, kuna vifaru, kuna kifaru, kuna pembe, kuna majini, kuna mizimu.
Haya mapembe ni mapembe gani?
Haya mapembe yani
Haya mapembe ya unayosema labda mapembe ya ng'ombe.
zenyewe ni pembe kama pembe hivi. Vyenyewe yani vile vijitu vinajigeuza, yani zenyewe ni pembe. Ni pembe kama pembe la ng'ombe, lakini lile pembe linakuwa na macho haya mawili.
Lina macho kabisa.
Kwa hiyo ndo napewa ile ukija unakuja nalo, ila wewe ulioni, ila bali umefunga dawa yako. Unapokuwa unaiweka jinsi alivyokuambia kwamba usigeuke kuangalia nyuma, usivunje hiyo sharti. Unabidi uende kama ulivyoambiwa. Ukigeuka kuangalia nyuma, lile pembe ulilopewa unaona litarudi, kwa sababu linasema amevunja nini? Sisi hatupendagi mtu ageuke nyuma. Aya, ukipewa au umepewa jini, unaona. Kwa kama ukipewa pembo na kuja nalo, unapokuja nalo ukafika pale akasema hii dawa uichimbie mlangoni, ujue pale umeliweka mlangoni. Kama umepewa mapembe matano, unaona kwamba nyingine uweke kwenye upembe ya ukuta, hapa nyingine uweke mlangoni, alafu ukiingia ndani uweke upembe ya ukuta, alafu nyingine uweke katika pembe ya ukuta. Unaona, yani hivyo hivyo alivyokuelekeza. Kama akisema nyingine uizike chini ya kitanda, yani unapoweka tayari umeweka lile lijitu. Na kwa sababu zile vile viroho havifi,
Oh.
zile roho hazifi. Ndio majini, mapembe, vifaru, mizimu, unaona havifi.
Yaani ni majini yale.
Ila mizimu ni wanadamu.
Okay.
Mizimu ni mwanadamu.
Okay.
Ndio nasikiaga mtu anasema kwamba ngoja mimi niende kwenye kaburi nije niite mzimu wa babu yangu.
Unisaidie.
Ni mzimu ni mtu aliyekufa amehasi Mungu, mwenye dhambi. Ndio mizimu.
Mzimu?
Mzimu ni mwana, yani mwanadamu ni mtu aliyekufa na dhambi. Ukishakufa na dhambi haujulikani katika kwenye utawala wa Mungu, wewe ni mzimu.
Oh.
Sasa hivi tuko hapa duniani. Lakini kinachokufa ni mwili, roho iko pale pale. Kwa hiyo roho iko pale pale, roho haifi.
Roho iko pale pale.
Kwa hiyo yani roho yako unapokufa, roho yani unapokuwa kwa mfano unakuja kupata mauti, hali inakuja kuwa mbaya pale, yani ambacho kinakufa ni mwili, roho yako inachukuliwa inawekwa kwenye mwili mwingine wa mbinguni pale pale.
Kwa roho inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Wa mbinguni.
Kuna miili miwili, kuna huu wa duniani, kuna miili ya mbinguni.
Oh, na ule wa mbinguni unakuwa ni mwili wa nani? Wa kwako mwenyewe au?
Ule wa mbinguni uliwekwa na Mungu kusudi mwanadamu, kwa sababu roho Mungu wakati anamuumba Adamu alipuliza pumzi, ndiyo roho yake anayoidai Mungu. Kwa hiyo yani pumzi ile ni kama upepo.
Oh.
Kwa hiyo bila hiyo pumzi inakaa ni lazima ikae kwenye mwili wa mtu. Bila mwili wa mtu pumzi ile haina pa kukaa.
Okay. Kwa hiyo sasa huyu aliyekufa leo, huyu aliyekufa kule, tunataka tufahamu kule atakavyoenda mbinguni, ata roho yake itaenda kwenye mwili wa nani?
Bila
Je, ni ule ule wa kwake? Lakini
yani yapo, ngoja nikuelekeza hapa. Tuende vizuri hapa.
twende taratibu kidogo. Okay, sawa mchungaji.
Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Unaona sasa, sisi ni shamba, yani sisi tunafanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu. Tunafanya kazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu, sisi ni jengo la Mungu. Yani hizi roho inakaa humu. Lakini kama mwili ukifa, roho ikakosa pa kukaa, sitatangatanga ni upepo. Kwa hiyo ndio maana Mungu akatengeneza nini? Mungu nda akatengeneza Mungu akatengeneza mwili. Anaona mwili wa mbinguni. Maana huu shetani aliudanganya ukala tunda kwamba mtakufa mwili yani huu mwili ni wa kufa.
Sawa. Kwa hiyo sasa binadamu ana miili miwili.
Kwa hiyo
Ninachotaka nijue kwamba
kuna mwili kama ujafa, ule mwili wa mbinguni unakuwa hujaufikia.
oh.
Unapomaliza kufa,
Yaani ule mwili wa mbinguni ni wa kwako mwenyewe au una ni ile ile?
sura yako hiyo ulionayo, unapomaliza kufa wanakuletea mwili huo huo jinsi ulivyo hivyo.
Ah, jinsi nilivyo.
Hata kama ulijikatakata mapango utakuta na ule umeshakatakatwa.
Oh, kama ulijikata mwenyewe.
Unaona?
Lakini kama ulikato
Yani hata chora nini, hizo ndizo alama ambazo ni ushahidi. Kwa hiyo ule mwili uko pale mbinguni kwa ajili ya mwanadamu. Unapotoka katika mwili huu ndo unaingizwa mule. Ni hapa hapa, ngoja tuangalie Wakorinto wa kwanza.
Tulikuwa tunalifahamu hili au tulikuwa tulifahamu? Yes. Komenti yako ni ya muhimu sana. Huyu ni mchungaji Gasto.
Amina. Hapa tunatafuta 35. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari 35. Sawa.
Okay.
Hii hapa ni kweli. Anasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu nao huja kwa mwili gani? Ndio naona ulimwengu unauliza kwamba je, wanatudanganya kwamba mtu atafufuliwa? Akifufuliwa atakuja kwa mwili gani? Wakati huu mwili umeoza tunauona, ukatoka mafunza. Ukichimba kaburini unakuta yani ulishakuwa takataka, bali kuna mifupa na fuvu la kichwa. Je, sasa anayekuja kufufuliwa anakuja kwa mwili gani? Sikiliza hapa. Anasema, huyo ni Mungu anasema, ewe mpumbavu, uipandayo haiwiki isipokufa, nayo ipandayo aupandi kwa mwili ule utakao kuwa chembe tupu, yani huu utakao kuwa chembe tupu kwenye udongo, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa miili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama si nyama moja, moja si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya wani, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Unaona? Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini fahari yake ya ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ya duniani.
Okay.
Ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti. Fahari iko tofauti. Fahari hata kati ya nyota na nyota ziko mbali sana. Kadhalika na kiyama ya watu upandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kutokuharibika. Yaani yoyote atakayefufuliwa hiki siku ya kiyama ya parapanda, wote watakaotoka udongoni hakuna atakayeharibika tena, atakayekufa. Hata kama ni shetani hata kufa tena. Hata kama ni mtu ambao ni wenye dhambi wote hawatakufa, bali watakaoenda mbinguni wanaenda kuishi milele, na wale wanaenda motoni wanaenda kuishi milele, bali moto unawaunguza mchana na usiku, hawaungui. Ile mili ya mbinguni ni mili ambayo haiharibiki kama hii mili, kama hii mili tulionayo inaharibika, inakufa.
Ule mwili wa mbinguni hauharibiki.
Hauharibiki. Unavyoona malaika, hakuna malaika wa kufa. Kwa hiyo ndio maana watu wanajiuliza kwa nini shetani alivyomwasi Mungu? Kwa nini Mungu hakumuua ili akaende mpaka akaendelea kutudanganya ulimwengu? Mungu hakuumba hivyo. Mungu aliumba malaika, hakuna hata kufa. Unasikia wachungaji wengine wanaombea madhabahuni kwamba nimeua pepo fulani. Huwezi kumuua pepo bali unamkemea aondoke. Kufika katika kwenye nchi ya Wagerasi, alikutana na mbaba mmoja alikuwa anakaa makaburini na mapepo mengi yale, anaona, lakini yalimuomba yaingie kwenye nguruwe. Yani bali yale yalihasi yana mateso ya jehanamu milele na milele. Yani akishawekwa motoni hautoki. Na mwanadamu aliyeambatana na shetani, na bahati nzuri wanadamu dunia nzima imeambatana na shetani. Mtu asije akatudanganya kwamba mtu ameokoka, hapana. Sasa hivi asijihesabie wokovu, tusubirie ile siku ambao tunakuja kila mmoja kuja kufanyaje, kuhakikiwa. Yani uhakiki anakuja kutuhakiki Yesu.
Ndiye atakayeona wokovu wetu kama kuna mtu atakanyaga kule mbinguni. Kule mbinguni, yani kukanyaga mbinguni ni sio kitu cha kawaida. Cha kwanza, wachungaji wamedanganya watu, wanakusanyika katika kwenye makanisa, hawajui wanachoenda kukifanya. Wanaenda mule makanisani kama watu wanaenda kucheza disco, hakuna chochote wanachua kukifanya. Yani Mungu sio wa hivyo, yani wameshadanganywa. Yani kwenda kwako kanisani hata kama unaimba sauti ya malaika, yani hapana. Kuna shughuli ambazo zinatakiwa kuzifanya kanisani ambazo unatakiwa kuzifanyia Mungu, uonekane wewe ni mtu wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo yani hakuna roho yoyote itakayokufa hapa. Yani mtu anapomaliza, ngoja nikupe utaalamu. Unapokuwa uko kwenye gari, ajali ikataka kutokea, unaiona.
Unaiona?
Ehe. Lakini mbinguni wameshaijua tarehe yako na saa yako kwamba huyu mtu anauawa na shetani.
Washajua kwamba utakufa na shetani.
Kwa sababu Mungu anakuwa anajua, yani nakwambia kuna chochote yani ambacho mwanadamu anaweza kukifanya mwanadamu asikijue. Na mikataba yako uliyokuwa ukifanya uchawi wako, maana unaenda kwa mganga anakupa kadawa au kachuma kwamba katakuletea bahati. Ako kachuma ni pete ya ndoa uliojifungamanisha na lile jini ulilopewa, au pembe au mzimu au yani kifaru, unaona. Sasa ako uliko kafunga akatakiwa kupotea, kanatakiwa kukaa, ndio shahidi wa yule uliyepewa la lile jini au pembe linalo kulinda jinsi ulivyotaka wewe, kwa sababu kila mmoja anaenda kwa mganga ana shida zake. Huyu anaenda ana shida ya biashara, huyu anaenda ana shida ya kuoa, huyu anaenda kwa mganga ana shida ya kufuga, huyu ana shida ya kulala anaroga watu ili watu wote wasifanikiwe. Kila mmoja anaenda kwa mganga na shida zake. Kwa hiyo na majini na jini utakayopewa na yenyewe hayafanani. Hili ni jini la chuma ulete, hili ni jini la kwenda unataja watu, linaenda linaua, linawapoteza, linaweza likaenda likakutana na mtu hapo likamkuletea, likakuletea ndani. Yani wanaoleta ni wa majini. Hawa wachawi wanaopanda kwenye ungo wanapaa juu, au kutumia kijiko au kutumia hilo pembe au kutumia fimbo. Yani nakwambia hivyo ni bure, bali kuna jini ndio linampaisha.
Oh, ni jini. Paisha.
Ndio linampaisha likampeleka anakohitaji. Sio kijiko, sio ungo, sio pembe.
Oh.
Kwa sababu mimi ni hii dunia iko kiganjani hapa. Na watu kama wangenijua wasingenisumbua, wangetulia nikawafundisha mambo ya mbinguni na ya duniani na ya kuzimu.
Yaani dunia umeweka. Dunia wewe umeweka kiganjani.
Mimi Mungu, yani hapa, yani unayoiona hii dunia, kila kitu kiko hapa
Kwako wewe.
hapa. Na ninamuona mtu yani huyu anafia wapi. Kuna mtu mwingine anakuwa bado, yani yeye alitambikiwa. Babu yake alitoa kafara akawatambikia ukoo mzima, yani uzao wake wote. Unapokuja kuokoka, yale majini yalishazaliana, halafu na nyinyi mlishazaliana. Lile ni jeshi ambalo ni ndugu yenu ya majini yale. Kwa hiyo yani uwezi kuchomoka ukaja kwa Yesu bila yakakufuata. Lile ni jeshi litakuja kupigana na jeshi la Mungu ili kusudi wakurudishe kule. Na ukiwa wewe unakuja kuokoka, unaweza ukaja kuokoka mambo yako yanaenda vizuri, lakini unapookoka hali ikawa mbaya mpaka ukaanza kulala njaa. Ni lazima yakufungie njia.
Ya kutese.
Yani yakufungie njia, yani hakuna kufanikiwa. Sasa unapokuja huku kwa Yesu, malaika wanakuwepo. Kwa nini wanafika hatua ya kukosa chakula? Ni kwa sababu yale majini yanakuwa yanadai, yale mapepo yanakudai. Huyu mtu mfalme wetu ambao ndio shetani, wanamuita Mungu wao. Yani alimpa babu yake vitu fulani. Alimtajirisha akampa ng'ombe, alimtajirisha akampa magari, alimpa mashamba makubwa, alimfanya kuwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji, alimfanya kuwa mfalme, unaona, kuwa kiongozi hodari, au alisoma akapata degree, unaona.
Yani yanakuwa yanadai kwa na watoto wale uliowatoa kafara mikataba mule yanakuwa yanadai. Kwa hiyo malaika wale ambao wanakuja, ndio maana yani wao wanakuambia hivi, mchungaji, unapokuja katika wokovu, wakati unasumbuka, una shida yoyote, sikiliza, kitu cha kwanza ni kufunga.
Kwa hiyo wanatakiwa wafanye nini ili waondokane na hayo mambo?
Aha, kufunga. Kufunga sio hivi vya kufunga hivi vya yarara yarara, hivi vya kufunga baada anaendelea na dhambi. Unaweza ukajitenga na familia ukakata chumbani mwako
Unafungaje?
funga, unaona, ukafunga bila kula.
Unafunga kwa muda
Angalau mfungo wa kwanza unaovunja utawala wa ile mikataba ya mababu na mabibi. Mfungo wa kwanza unaojua ni siku 3 kavu.
eh?
Siku 3 kavu, haunywi maji, hauli chakula. Yani hapo unawabomoa kwa sababu siku 3.
Siku 3.
Alafu umefunga pale, umetulia, unazidi kumsii Mungu na kwa kutubu dhambi zako haraka. Ukiwa unamwambia Bwana ni rehemu, ninakuomba unisamehe, wazee wangu walikutenda dhambi, na mimi unaona maisha niliyonayo, lakini kwa sababu ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika ninaomba niweke huru. Mimi ni mwenye